Masud Abdalla, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Nina masuala mawili madogo kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri ametuambia kwamba kila upande wa muungano una sheria zake, kanuni na miongozo ya shughuli za uvuvi. Lakini wakati huo huo wavuvi wetu wanaotoka Zanzibar kuja kuvua upande huu wa pili wa Tanzania bara, maeneo ya Bagamoyo, Tanga na maeneo mengine, wanaweza baadhi ya maeneo wanatozwa tozo ya shilingi 10,000, hasa pale Tanga askari wa Marine Park wanalazimishwa kutoa tozo ya shilingi 10,000 kwa mwezi kwa kila mvuvi. Je, hiyo ni sheria, ni kanuni, ni miongozo kuwatoza tozo ndugu zenu wa Zanzibar shilingi 10,000, ndugu zenu wa damu? La pili, katika
Mheshimiwa, mbona umeuliza maswali mengi kwa wakati mmoja sasa? Ama unataka majibu yatakujaje? Yani umeuliza maswali matatu tayari. Sasa unataka kuongeza swali la pili. Wacha kujibu haya matatu uliyouliza mwanzo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa, hilo lilikuwa ni moja tu.
Sasa moja lina vipengele na wewe unajua kanuni zetu, sio? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Masud kama ifuatavyo. Wavuvi wanaotoka upande wa visiwani, Tanzania visiwani kuja Tanzania bara katika mwambao wanakutana na wanatozwa tozo mbalimbali. Ameuliza maswali hapo akitaka kujua hizi tozo zipo kwa mujibu moja wa sheria, mbili wa kanuni, tatu miongozo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa jambo hili laweza kuwa ni geni, naomba tu niwe nimeichukua hoja hii ya Mheshimiwa mbunge na nataka nimhakikishie kwa sababu aliyoitaja Marine Park and Reserve Unit iko ndani ya wizara yangu. Nataka nimhakikishie ya kwamba nitalifuatilia kutaka kujua uhalali na inatozwa kama alivyouliza katika maswali yake hayo matatu kwa mujibu wa aidha sheria gani, aidha kanuni gani au mwongozo gani. Mheshimiwa Naibu Spika, asante.